Ambayo tuko tumepanga tutakuja kukutana hapa Mazingira National Day. The theme of today, according to us, Sports for Transform chapter, we basically do three things. We enhance relationship, we nurture talent, and then bring transformation through the word of God.
Mazingira Day, na as unaona tuko hapa Nyeri, tumepanda miti, tumekuja kama vile siku inasema ni siku ya kupanda miti, siku ya mazingira. So tumekusanyika hapa Nyeri Othaya na tumepanda miti. I'm your host Coach D as always, na hapa niko na area chief. Nataka tujue kwanza tuko Nyeri pande gani ama Othaya ni wapi. Karibu sana Madam Chief. Hapa ni wapi tuko? Watu watazamaji wetu wanashindwa, hawa watu wako kwa msitu, wako kwa vichaka, wako wapi?
Okay. Sasa kwenye mko sasa, mko katika Itembeini sub-location, ni Karima South location, Nyeri South sub-county, Nyeri County. Na hata sisi tumefurahia sana kwa sababu ya hii siku. Tumepanda miti mingi, hasa tumepanda miti 500 kwa hii shule ya Irende Primary. Hii ni kichaka ya Irende Primary, ndio tumesimama sasa na tumepanda miti 500. Na bado tumepanda miti ya matunda 20 hivi, na tumefurahia sana.
Huyo ndio area chief, asante sana. Nataka kuuliza, niko hapa na one of the elders wa huku. Kuna Council of Elders, kumbuka huku ni Central Province. Bwana Dedan atasema zaidi, ananiheherera hapa, ataniambia yeye ni nani na pia utuambie wakati wenyu, wakati ulikuwa kama hawa wanafunzi mlikuwa mnapanda miti.
Asante sana. Kwa majina ni Dedan Githinji. Tumekusanya hapa katika hii area tukipanda miti siku ya leo. Wakati tulikuwa kama wanafunzi, kama tulikuwa wadogo, hatukuwa tukipanda miti. Unajua kulikuwa na vichaka mingi. Saa hiyo miti ilikuwa tu. Sasa environment imeshavuliwa, ndio tunaendelea kupanda hii miti.
Kweli. Asante sana.
Tutengeneze mazingira.
Tutengeneze mazingira. Asante sana Elder Dedan. Hapa pia niko na mwalimu mkuu wa hii shule Irende Primary ambao tumesimama katika uwanja wao. Mwalimu, nataka uniambie hii ni the first time tumekuja kupanda hapa miti ama kushaipandwa tena?
Kwa majina naitwa Madam Githinji. Mimi ndiye mwalimu mkuu wa shule hii ya Irende. Nataka kutoa shukrani kwa watu wenye wametutembelea kutoka Sports Transformation Chapter, na niseme ya kwamba tumefurahia kwa sababu ni kuongeza, wanaongeza miti. Wamekuwa hapa tena, wamepanda miti mingine na inakuwa vizuri sana hata mkiangalia kwa hapa kwa hiki kichaka. Na sasa tumeongeza miti 500 na tunaendelea kuongeza. Hata miti ya matunda tutaongeza. Wametuahidi hivyo. Na tumefurahi, tuko na walimu wote na wanafunzi wa primary na wa junior school. Asante sana.
Wow, asante. Na kabla hata tusikie kutoka kwa mwanafunzi mmoja, mwalimu, hivi venye miti inapandwa unafikiri itasaidia aje shule na hii surrounding ya Irende?
Itasaidia sana kwa sababu tunafaa ku conserve the environment, na kama mwito wa serikali na hata sisi wenyewe inatusaidia. Our environment looks very very neat, very smart ikiwa na hiyo miti. Na kwa hivyo tunaomba muendelee kutuongezea miti mingi.
Wow, asante sana. Huyo ni head teacher wa Irende Primary School iko Othaya. Na hapa niko na mwanafunzi mmoja. Unaitwa nani?
Victor.
Anaitwa Victor. Victor, umesikiaje kukua hapa? Umepanda mti kwanza? Hebu mikono yako tuone. Oh, umesikia aje kukua hapa kupanda mti?
Nimefurahi sana kwa kuwa tukipanda miti na nashukuru kutupea miti Na ni asanti.
Uko class gani?
7.
Uko grade 7, junior secondary. Ushaipanda mti tena? Wapi?
Huku tu.
Huku tu shule? Mwaka gani?
2022.
Oh, ukumbuki vizuri, 2022. Sawa sawa. So nataka na tuko pia na Rangers wa hapa Nyeri County, na tumeshukuru sana kukuwa na all these different stakeholders hapa ndani ya Nyeri County wakiungana na sisi ndani ya The Walk. Kumbuka The Walk tumekuwa tukishinda tukiongea, tuki advertise and rallying about it, and finally the day is here. So tumeshapanda miti na tutaenda shule zingine, tutaenda pia kwa milima, lakini kuna kitu ya maana Elder Dedan amesema hapa kuwa enzi yao kulikuwa na miti, kulikuwa vichaka. Nataka ranger mmoja wetu hapa atuambie anaitwa nani na atuambie mbona sahii tunapanda miti. Kama Elder amesema enzi yao kulikuanga na miti, sahii kulienda aje?
Okay, asante sana. Naitwa John Mwangi, Leja, Othaya Sub-County. This has been a worldwide agenda, planting trees, kwa sababu watu wameshakata miti, deforestation imefanyika and climate imechange. So watu wamekuwa wakikata miti, climate imebadilika, imeharibika, but saa conservation is the key point. Tukiconserve environment, mambo itarudi kama hapo awali. Zamani unaona kulikuwa na mvua mingi, lakini saizi mvua haikujagi sana juu ya watu wamekata miti.
Ni kweli.
Yeah.
Wow, watu wamekata miti venye kunaambiwa. So watu wanafaa wafanye nini?
So we are supposed to be taking these activities seriously, kama hii yenye imefanyika leo and others, tufuatilie sana, tukuwe tunapanda miti. Yeah.
Na sometimes juu inakaanga inevitable watu watakata miti. Kuna watu watataka kuni, mbao zinatumika hata kujenga, timber and all of that. Ni nini, ni structure gani inafaa kutumika ati kukikatwa kunafaa kukua na hivi na something inafanyika, ama watu wasikate kabisa tuende kwa chuma, kutakuwa aje?
Okay, like now we have other sources of energy. Unasikia kama watu saizi wanatumia vitu kama biogas, unapata mtu anatumia kama gas. So ina reduce kukata miti and otherwise ku conserve environment na kukuwa na more tree planting so that we can increase the forest cover.
The forest cover.
Yeah.
Asante sana Ranger. Nataka nirudi kidogo kwa Madam Chief wetu. Madam Chief, kwa hii location yako, area yako ni location eh? Na ushaikuwa na any event kama hii ya kupanda miti, kuconserve environment? Because naona generally area yako ni kama kuko na miti already.
Generally tunakuaga na siku kama hii juu kuna directive ya president wetu, lazima miti ipandwe kwa wingi. So in every month, in every first Friday of the month, tunakuaga na upanzi wa miti na tunasponsiwa na watu wengi.
Wow.
So every first Friday of the month tunakuwa na Chiefs Action Day, Climate Day, na tunapanda miti kwa wingi.
Wow.
Yes. Na mimi nimefurahia sana juu kwa hii shule mimi ni mwanafunzi. Nilisomea hapa Irindi Primary na tumeambiwa mtu arudi kwa shule yake yenye alisomea na apande mti, na mimi nimepanda miti leo huku.
Wow.
Nimefurahia sana.
Mwalimu, inakaa pia founder wetu ni alisomea hapa kwa hii shule, lakini kabla nimlete, wewe pia umesomea hii shule. Nikikuja nilikuwa naongea na producer wetu namuuliza hii shule kwani ni mzee aje, akiniambia ati founder wetu and I don't, nikameniacha na karibu miaka 20 na ati alisomea hapa. So wewe pia umesomea hii shule ama tu within ama umetoka mbali? Okay, angalia viewers.
Okay, mimi si alumni wa hii shule, ni vile tu TSC imenituma hapa. Kwetu ni upande hapa hapa Othaya, lakini kwetu ni upande wa Chinga. Lakini nafurahia kuwa hapa sababu mimi ni mtu wa Nyeri South. Ni kama niko nyumbani.
Wow. Uko nyumbani. Asante sana mwalimu. Na kabla nilete our founder in, atuambie amesikia aje kukua hapa. Kuna one of the leaders organization atatuambia organization ni gani. Nimesikia tu inaitwa Generational Youth, sijui ni Gen Z ama ni ya nini, nasikia ni CBO. Atatuambia afanya nini na amesikia aje kukua hapa kwa The Walk.
So asanteni sana, naitwa Lodrick Kithua, nasimamia kikundi inaitwa Generation Youth CBO. Kazi yetu ni kuconserve mazingira na tumekuwa tukifanya hii kazi kila mwaka na Sports Transform.
Na ni kitu tunaahidia watu wa Othaya na watu wa Karima, tutaendelea kuconserve misitu na tutaendelea kufanya hii mambo ya mazingira pamoja. Asante.
Wow, thank you very much. Na sasa our founder, kindly join me up here, Sir Martin mwenyewe. Kando na kabla hata ujiintroduce, najua already our viewers wanakujua na wanangoja kusikia utakachosema. Kando na kuona hawa watoto wote hapa na kupanda miti, ni impact gani umefeel imekufurahisha siku ya leo, hata kama we are still half day, kuona hawa watoto wote hapa, kuona the community, the administration iko hapa, the school and people from all over the community?
Kwanza nashukuru sana Mungu kwa sababu ya wakati huu na maandiko inasema usidharau mwanzo mdogo. Tulikuwa tu tumekaa chini tukasema tuanze polepole, tukakuja mara ya kwanza, lakini siku ya leo naona kwamba tumekuwa shule tatu. Tulianza shule hapa ambayo nilisomea, tumekuwa na shule zingine area hii tatu, na zaidi pia tumeona viongozi sasa. Kitambo walikuwa wanatupatia ruhusa wakiwa nyumbani. Leo naona kwamba nashukuru kwa sababu wako pamoja nasi tuweze kufanya jambo hili muhimu zaidi ya kwamba hata kama our president alisema ni vizuri tujitolee sisi wenyewe tuweze kujua kwamba upanzi wa miti ni kitu mzuri sana. Wale ambao wanafunzi wako shule, unajua kwamba kuna kusafisha hewa tunahitaji miti. Kwa hivyo ni vizuri sana. Nashukuru kwamba hii the half day is very very good, na tuna pia the afternoon kuna tunaenda pale kwenye mlima Karima Hills. Naomba pia tuweze kuandamana na wale ambao wataweza na next year, because we believe in a God of plans. Next year tutaiita Karima Community Day, kwamba tutaueneza hii tukiwa na viongozi, tueneze kwa shule zote, kwa makanisa, kwa familia zetu. The next time tutaweza kuwa na Karima Community Day ambayo itakuwa inafanyika mwezi tarehe kama hii kila mwaka. Najua kwamba ni vizuri. Na pia tutajoin hiyo ambayo tumeambiwa every first Friday huwa tunaenda kesha usiku. Kabla tujafika kwenda kesha tunapanda miti. Kwa hivyo tutajoin katika hiyo initiative. Tutazidi kuomba wale ambao wako pale nje watusaidie na finances tuweze kununua miti ya matunda, kwa sababu the directive from the government says that we need to plant about 2000 seedlings of fruits, and they are a bit costly. So we give this concern to people out there, our supporters. I know, thank you for supporting us today. Feel free to engage with us. Thank you so much, Mr. Githua and your organization. And also thank you on behalf of Sir Edmond for the support, the administration. Thank you so much. The Councils of Elder, ni mzee ambaye ni baba yangu, amefanya kazi mzuri kabisa kuweza, they are the gatekeepers of this area and wamenishika vizuri, and the teachers, walimu ni wazuri sana, tupigeni walimu makofi, wamefanya kazi mzuri ya kuweza kuwa pamoja nasi, and also the officials from Sport for Jesus, wote wasikie kwamba wamepokea shukrani zetu. Thank you so much, Coach D.
Wow, na kabla uende, Sir Martin, unajua tumekuwa tukirally about this day, the second edition ya The Walk. We've been talking about it for some few months now. Na watu wengine maybe waliona tu hawa watu na ni wa town, hawa wanaenda kupanda wapi miti, wanaenda kufanya nini? And now we are live here, wanatuona. And kuna some maybe walikuwa hesitant even supporting and or even coming. What would you like to tell them?
I want to tell them that as I began by saying, don't despise the humble beginning. Life is a journey from one step to another. We began a small group. Now we are enlarging. We are continuing every day. We are still telling other people there, outside there, that this is very noble cause. Next time, join us. Get us into our social media and call us directly. Visit the school here, visit the administration, the leadership of this area, and you see the impact that it's bringing. And next time, don't hesitate. Come and join us as we continue to do this noble cause.
Wow, thank you very much, Bwana Martin. Na ningependa watu wote na wanafunzi, as I say the walk, because we are here courtesy of Sports Transform Chapter, and this is the walk, the event that we are doing. And some of you mnaweza fikiria, yes, we are grateful for the administration being here, but this was even pre-planned and it's something yenye imekuwa ikiendelea. I think this is the second edition of the walk. Na so I'd like, nikisema the walk, tunasema Sports Transform Chapter.
As we rally more people to come and join us, to come and join the cause. Na si lazima ikuwe hapa Othaya, hata huko ushago kwao kwenye wako, si ndio Madam Chief? Yes. Kwao kwenye mko area hapo nyumbani, ushago kwenyu, wapi, tupande miti kila mahali. The government said that we should be planning in 5 years. I think it's around how many billion trees?
1 billion trees.
Around 1 billion trees. So let us take action. As Bwana Martin said, ask not what your government can do for you, but what you can do for your government or for your country. Those are words by John
JF Kennedy.
JF Kennedy. Asante sana. So, tuko tayari? The walk.
Sports Transform Chapter.
The walk.
Sports Transform Chapter.
Thank you very much, dear viewers. We'll continue updating you, sending you live pictures, live images, reels and videos. Sahi tunaenda kupanda mlima na sijui kama tutaenda kukula kwanza, wengine ni kama wako njaa. Tutaenda kupanda mlima. Inaitwa Karima Hills, kupanda miti juu ya milima. Join us next time. Thank you for following us. Asante, I'm your host, Coach D.